La Voix du Peuple, média en temps réel. L'information en temps réel, des faits vérifiés, des reportages exclusifs et l'actualité qui vous concerne. Informer avec vérité, servir avec responsabilité. Sauti ya Wananchi, chombo cha habari cha wakati halisi. Habari kwa wakati halisi, taarifa zilizothibitishwa, ripoti za kipekee na matukio yanayokuhusu moja kwa moja. Kutoa habari kwa ukweli na kuhudumia kwa uwajibikaji.
Ule ndiye
Nana sasa kwa dosto huko ala.
Droite, gauche.
Épaule, droite, gauche. Hop. Cinq fois. Deux.
Katikati sawa, katikati sawa.
Hii hapa ndo timu ya Kazimia Sport ikiwa tayari imewasili ndani ya uwanja wa Papa Kalenga pa Kazimia ili kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya FC Flambeau Raha kutoka Baraka. Ni katika mchezo wa pili wa timu ya FC Flambeau Raha, huku ikifahamika kuwa mchezo wao wa kwanza wa timu la FC Flambeau Raha umeweza kuchezeka mnamo siku zilizopita dhidi ya wajaji wao wa FC Nganja Sport ambao ushindi umetoka wa bao 2-1 kwa faida ya FC Kibonjo Sport. Kwa siku ya leo tutakwenda kuona mtanange mzuri mwingine wa kirafiki, huku timu la FC Flambeau Raha kutoka katika kijiji cha Baraka na wakiwa tayari uwanjani wakisubiria dakika chache ili mechi ianze. Na siku ya leo ya tariki 24 ya mwezi wa 6 mwaka tunao, timu hiyo kutoka katika mji wa Baraka itakwenda kupimana nguvu dhidi ya timu ya Kazimia Sport kwenye uwanja wa Papa Kalenga ni pa Kazimia. Tutasubiria katika dakika 90 ili tufahamu mshindi ni nani, huku tukifahamu kuwa katika mechi kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kushindwa na kutokufungana. Tayari timu zote mbili zimewasili uwanjani kwa kusubiria saa za mechi kuanza, huku wote wakiwa katika ile tunaita échauffement, wanachangamusha changamusha mili. Hapa hii ni timu ya FC Flambeau Raha ambao tuko na wakocha, wako na wakocha wawili ikiwa bwana Adode na Jacques Mutu ndio wakufuzi wa FC Flambeau Raha. Na upande mwingine hapa tunaona ni timu la FC Kazimia Sport, timu ambayo linapatikana katika kijiji cha Kazimia, na ni katika kijiji hicho ambapo mechi hiyo itakwenda kuchezeka. Kwa hiyo tusubiri mnamo dakika chache mechi itakwenda kuanzishwa na tutazidi kuwapa matokeo ya kila kipindi. Anayewaletea habari hii akiwa kwenye uwanja wa Papa Kalenga ni mtangazaji Engineer Modeste Salumu Msafiri kutoka katika mji wa Baraka, ambaye ni msimamizi kiongozi wa media en ligne inayojulikana kwa jina la La Voix du Peuple.net, ambao makao makuu ni pale Baraka. Na kwa sasa tunapatikana sote katika kijiji cha Kazimia ili kuwapa matokeo na kuwatumia mechi yenyewe mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo msikuwe mnasita wakati mnaona tunawatumia kwenye chaîne yetu ya YouTube. Ni vema sana kuwa na jiunga nasi ili kuweza kufahamu sio tu michezo bali na taarifa zingine mbalimbali za tarafa za Fizi, za eneo ya Baraka, hata vile vile za nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nje ya nchi. Sisi tunahabarisha zile kwa kuwa tuna zile tunaita hata page, tuna site. Ukienda kwenye Facebook unaandika tu voixdupeuple.net utatupata, kwenye YouTube vile vile, kwenye Twitter kwa sasa ambao wanaita Compte X utatupata. Tuna vile vile chaîne yetu ya WhatsApp, ukienda utatuandikia uswati unatutumia Ujumbe kwenye namba hizi ambazo nitakwenda kuwapatia hapa: +243 82 12 15 912, +243 82 12 15 912. Hiyo ni namba ambayo tutakwenda kukuunga katika vikundi vyetu vya media hii ambayo tunaita ni lavoixdupeuple.net. Kwa hiyo usisite kujiunga nasi ili uweze kuhabarika vilivyo. Nous sommes déjà au stade Papa Kalenga, c'est à Kazimia, où la première équipe FC Kazimia Sport déjà au stade, en train de faire les échauffements pour la rencontre de ce mercredi 24 juin. Cette équipe va affronter l'FC Flambeau Raha, un club qui est sorti de la ville de Baraka pour venir faire ces quatre matchs amicaux, plutôt ces quatre rencontres amicales, ici même à Kazimia. Nous vous disons que les deux équipes sont déjà présentes au stade en attendant le coup d'envoi de la rencontre. Signalons que FC Flambeau Raha a déjà livré son premier match amical face au FC Ngandja Sport, où la rencontre a été en faveur de FC Ngandja Sport d'un score de 2 à 1. C'est maintenant aujourd'hui que l'équipe de la ville de Baraka va encore s'affronter avec une autre équipe du village de Kazimia, à Kazimia même, qui est FC Flambeau Raha face au FC Kazimia Sport. Les deux clubs sont déjà au terrain en attendant le coup d'envoi. N'hésitez pas à nous rejoindre sur notre chaîne YouTube dénommée La Voix du Peuple.net. Nous avons même des pages sur Facebook. Nous avons même des pages sur Twitter, communément appelé Compte X. Et nous avons même des chaînes WhatsApp. Nous avons beaucoup de plateformes que nous vous donnons des actualités en temps réel. N'hésitez pas à nous contacter au numéro +243 82 12 15 920 912, +243 82 12 15 912. Dans peu de temps, le match va devoir commencer et nous allons vous donner l'intégralité du match. Vous êtes conviés à nous rejoindre sur nos chaînes que nous allons vous faire partager ça. Merci. L'information vous a été livrée par le journaliste ingénieur Modeste Salumu Msafiri de Baraka, encore directeur d'un média en ligne dénommé Média La Voix du Peuple.net, un média qui se situe dans la ville de Baraka, à Baraka. Bientôt, vous serez en direct avec nous au cours de cette rencontre amicale.
Ye akikuonekana.
Tayari wachezaji wamekuwa wote uwanjani na mnamo dakika chache mechi itakwenda kuanzishwa rasmi.
Kwa bien chauffer mtu.
Début du match entre FC Flambeau Raha contre Kazimia Sport.
Karanga karanga.
Journaliste upika mande mwana wa mama o manyecha hii. No oyak.
Hapana ya mapieri mtere ngabi migulu sana mushi. Karanga karanga. Karanga. Oh. Sawa. Hapana sasa.
Goli! Goli! Flambeau. Ah, mpira uno sa Mungu wanaleshi. Wakubwa.
Acha barabara. Acha barabara. Shukuru beba mtoto.
La nguvu ngano macho.
Itapigiwa haina timu Flambeau. Mujweru yana sheri baswa. Yera mashoto huyo. Amigo, mbebe. Sasa ku. Ramos. Kapene pigwe zote timu zote. Sasa
Flambeau macho ufunga.
Bope pete pate kwa hii.
Sasa ni kazi na sina tena mwe sasa asema. Mkono sitaki kwa Flambeau. Anko
Na itapigwa kweli.
Ni Baraka. Ni Jora Sebele, ona viatu. Mimi
Naenda basi ni match moja.
Utaweza nyota, utaweza pia kesho.
Cheza.
Kuna joueur pale. Inakuwa yake yenyewe. Anataka kuchoka tu yule.
Sawa.
Yoto. Choso kati. Choso kati bo. O te tinga ni pinga yo chilo.
Mbwe apigwa goli ile.
Ah, o pinga tinga.
Goli ile. Kama unaona
Ele upinga tinga.
Mama
Flambeau 0 0.0 ya.
Ete goli.
Sawa, ai iba shopena. Lazima wakati.
Wala nani sawa.
Nabo kabelele ni mbaya.
Goli yetu talo lobelo.
Flambeau mai
Flambeau yetu ama Kazimia yetu. Ama tomo mwana mpira. Kazimia na bebewa.
Sawa.
Wala oni vile.
Ama tomo mwana mpira.
Bamini ba tempela.
Ali kwanza possession mwa. Possession.
Wope.
Kwanza ile macho ulabla uita mafuta ajabu. Sasa ole tele. Kama kuja. Hapana kunywa maisha hii. Sio watu
Leo.
Kwa pike seriere hapo mpaka uonze. Tonde.
Mwegoli wala koni. Corner ile.
Kenya tena.
Penda depo. Leo kwanza kutimba mbarani. Huyo kiita hapa sasa. Kuta kwa manguo.
Atete.
Hapa mai.
Unajua dimanche kwa watu walitembea buchi.
Itoke mfuko.
Nacha tembea buchi, tawatu riangwa dimanche mimi na masanza, tatembea buchi.
Ile iko chini pale.
Hakuna Hakuna batu waye, kutofunga kama juare bote.
Hakuna mtu.
Hakuna batete bote batuka bafunga. Hakuna juare tufunga.
Kapteni Flambeau
Tufunga Flambeau mwanzo mwisho.
Nilifika Flambeau mu championnat Baraka. Nilikuwa cheza kidogo.
Ulikuwa cheza wapi?
Ndio kulikuwa wa pro hapana Musa.
Ulikuwa cheza wapi je?
Kwa kucheza mmoja ikosi. Bana
Patele karanga, patele karanga, patele karanga, patele.
Hakuna madwani basi. Unaweza niambia nani? Kwa mazoezi na kiti iko na kiti mazoezi.
Ule moya ule
Ule alfa ule alikuwa
hapo
ndo ule ndo
ule kule engele.
Mara
Alipoteza
alipoteza pote pale. Hata tandansi naangalia.
Bali mshauria.
Acha njia.
Polisi. Vumbi vumbi mzee.
Acha njia wewe.
Asili kwa asili mzee.
Njia asili.
Acha asili.
Hausikiaki.
Oni makosa kutoka ndani meusi. Utacheza unawekunda.
Tere meja tere makaro. Karongo.
Kila kona.
Selection balitoka kuya huko. Wachezaji sana.
Ilikuwa nataka kumoka. Wala mwana ile competition na ile kucheza
tena.
Machine. Tete de capitaine.
Kamata. Wewe naye. File. Kamata. Ona kwa kushahidi baba. Kip. Gusa.
Kenya.
Anda mfanana yamba kombani.
Ule mmoja kama atakuja hapa ni kwa saidi. Lakini hawani ndio hapa kama mwingia basi bali kama ndio mpaka tena baingiza moyo yote basi. Walikuwa wanatoa na wale hapa habana mtu anasema ile kocha wanatoa.
Labda watu wanatoka Mbaraka.
Mimi nakula kana hii. Na mimi nakula kana.
Niko wapita ku
Wewe, twende tuchoboro gani?
Tete.
Mbona wakali wale? Ngo tushuke.
Yako anasema hawatafunga selection ndio kisha na selection. Wata kabumbu.
Cheza ule nyana anacheza ule. Ule anacheza hata kama
Huyo Anwar tu anacheza basi.
Ah, Sumani.
Kufa wewe. Poteza adui.
Yaka bora kwa dire.
Alikuwa ipo
Ile geta nani juere.
Amigo. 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 Kiki.
Poteze wewe.
Nyuma.
Poteze wewe.
Nyuma.
Ile kumi ile.
Hawa watu wanaenda chama.
Yeko penda kufanya defense mulu. Alimpigia hapa hivi. Kule. Ndongala. Bali kubali ya penalty. Walikuwa sema ile ya orje ndio ilikuwa ya kweli. Jumla itoka mu defenseur. Yeye kuweka ile katoka mbio bila defenseur. Ile
Ndio kushara zani.
Centre ilitoka hapa kwa huko Grose. Mulu akafanya tata akadepose balo. Mulu akadepose balo.
Sasa
Nikasema ule bwana alifika lendi hatukumuona kwa mazoezi na kareti ya
Ndosha ashakwenda hivi.
ule bwana ndo mwatatumika mudisi. Kwa shangala pete ndio bana pala
Ana mwishi. Asante kwa miguu yake. Na vile sasa kwa miguu yake aje.
Hata kama utapiga macho zote.
Na kweli nakubali.
Macho atapiga macho.
Mulu akafanya
Ule
Hapana wachezaji watu bari kite kutoka Kazimia. Balo kumina ba male amo buka mpaka malamba lido yore kite banani.
Lambo flamingo.
Bakili ya bia ami nani tebele.
Oya.
Mo babu natenda.
Panda nanda panda. Kwa na bado sina kisa kujio.
Lambo.
Acha mzako sasa. Angeshusha nani hiyo? Hiyo kazi yampendezi hata. Huyo nani?
Ya mwenzako sasa.
Pale kwa mpira blagele.
Ile prime. Attention!
Cheza.
Controle. Sasa ule anatumika kunani kama kupitana. Uduza anatumia kupitana.
Akabroka na yua.
Bana mlenganishaka naye na nani na
Salikuwa mkali. Wamonyema ule
Sana.
Anaweza kusumbua sana mwili.
Metre.
Ile 10 tekembera balo.
Penalty.
Penalty.
Shatoka pale.
Mama Bonge! Mama Bonge!
Rudia nyuma sasa. Niko nani? Niko polisi.
Kwanza na kimiti hivyo no mti yako hiyo. Bado. Haonekani au. Yoto kwa kompyuta sawa. Hapo manga.
Sadoki wewe. Sado. Anzeme Flambeau en 2005. 2005 nani?
Flambeau 2005 tuko 2005.
Ule wangu ana. Fika balona goshe yidi. Bravo. Sado. Shukuru au tafuta mpatie boti. Nani? Sadoki. Sasa ule problème ya wewe
ni mwage.
Ile telefone papa. Sina mia ilondo simu. Mwe chipoke shiko ne. Bala pose ando lo. Goma. Yo to mama ta. Batako mkundu.
Nous sommes à la mi-temps, FC Flambeau Raha 0, FC Kazimia Sport 0. Tunakwenda katika kile kipindi cha mapumziko ikiwa timu zote ziko 0-0.
Ibalo ilikuwa mbele sana yake. Mbele ile kwa ya kwanza. Magati tunakuja mubaya.
Kaka shoteka ngali kilo. Mwoni kilo sawa. Mwoni na changamka. Ule kilo walikuwa kwanza de premier.
Ado naanzisha ngumi kule, Ado anaanzisha ngumi Ado.
Una kilo kule. Unda Joali. Joali.
Mwanake yule Musa Madrid tayari hapo.
Hakuna fikiria maya leo. Sasa.
Huyu ndio akapambana na hiki kiba. Piga mbele.
Jana.
Twende nayo.
Ile kwa ile kabambi wachezaji mpaka kila pale. Mtoto kwanza pale bere. Kwanza sehemu ni tulizoa.
Kama kwa mpira nyuma.
Ngapi?
Tambola mbili.
Eh?
Tambola tano mbili tambola.
Kama naye.
Ngona ndo ongeza mpaka na nguvu yao. Amipige.
Anaanza kuchana.
Shuka, shuka.
Ule gaso.
Nanga anacheza toke mzuri.
Maana hii inanikomboleza. Hata mkono watu wote batoka. Zile. Hapo hapo huko huko. Yaani wagombanie. Hapana. Yule mkubwa hataki mpira toka.
Goli!
No.
Marqué, Flambeau gagne. Flambeau marque. Flambeau marque. 1-0 en faveur de FC Flambeau, la deuxième mi-temps. Le dorsal 10 vient de marquer son premier but de la rencontre à la deuxième période. Flambeau imeingiza bao lake la kwanza katika kipindi cha pili kwenye dakika za kipindi cha pili za
Wanapata charge mpaka
Tusogee, tusogee, tusogee.
Sala bakima yako. Na sala ndio benzake waaja hapo. Ekutambola sala na alipanda eh.
Nacha huko kwao.
Hapa sasa.
Out of the. Aongitoa.
Wanampata jero kutulia. Ile duze wangempatia huyu jamaa huyu.
Huko mechi zinakuwa na kubali na zinakuwa kubali. Hapana. Hapana. Alikuwa kaenda.
Kila siku
tukamkubali. Na ule kapteni wao kila siku tukamkubali. Kabisa kucheza kwa Yanga.
Ngola kabwe upe nafasi nipendaje. Ngola kabobe. Na ile balwa bangefunga.
Pale kitu apigwa pale.
Deuxième but. Deuxième but. FC Flambeau Raha marque son deuxième but. FC Flambeau Raha marque son deuxième but. FC Flambeau Raha marque son deuxième but. Juste à la dernière minute de la deuxième période. Nous sommes à la deuxième mi-temps. FC Flambeau Raha vient de marquer son deuxième but. Voici l'impression des fanatiques. Voici l'impression des fanatiques. FC Flambeau Raha vient de marquer son deuxième but au stade Papa Kalenga. Nous sommes en direct au stade. Le deuxième but marqué par l'FC Flambeau Raha. Voici la joie immense des joueurs qui a marqué le but. Le joueur qui a marqué le but de la rencontre. Voici les deux coachs. Les joueurs des deux coachs de FC Flambeau Raha après le deuxième but de la rencontre. Le match est encore en cours à la deuxième mi-temps. FC Flambeau Raha.
Wala wengine asatu.
Inaisha hiyo.
Chunga chini. Sikia mabaya. Kama kupigwa mbili itapigwa tatu.
Alikuwa mpa mana.
Ah.
Kwa hasira.
Pale.
Wapi hapa? Hapa kwa magaidi ya kufukiwa fukiwa.
Mimi nasema tatu. Na ndio timu yenye watafunga hii.
Na hiyo hiyo moya ndo mtabahatika.
Hii tu. Mtafunga.
Eh.
Na mabele mtafunga.
Na mabele.
Ama kwa sema mabele kukinywa tu.
Habari ya bure hii. Franga ndo mzigo. Habari ya bure.
Uko sema mabele mabele kukinywa.
Franga ni mzigo. Habari ya bure. Sawa. Franga ni mzigo. Mabele bakoko.
Eko isema kukinywa.
Ati.
Mabele ya banko.
Amngefunga hii timu ningesema Flambeau.
Hii ilikuwa kupita nayo.
Sasa batulie sasa kwa Trezo. Eh bwana ule.
Mama.
Balale sana. Ndio Flambeau mtapiga. Takombola mtapiga. Aligusa.
Tete faible.
Ona jibu alikuwa anapiga kabumbu. Police!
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 Police! Namuonesha mara leo. Leo namuonesha
Maraya manja.
Nationale. Hapana provinciale. Leo bakoko.
Ikaja kutana na kumkomalia.
Kwa na meno, tena ni moya tujendake kule. We, mtefika pale.
Unaona eto. Bantodo te baishaisha bale balibaki ni bakana. Ule jamaa. Ila sasa ule naye ule mguja huyu. La.
C'est la fin du match au stade Papa Kalenga. Match imekwisha kwenye uwanja wa Papa Kalenga pa Kazimia. Ushindi ni wa bao 2-0 kwa faida ya FC Flambeau Raha. Ushindi ni wa bao patu na yeye mchezaji machachari ambaye amewashisha goli la pili. Le match se termine au stade Papa Kalenga Kazimia. Le score est de 2 buts à 0 en faveur du FC Flambeau Raha en provenance de la ville de Baraka.
Mchezaji, unaweza kujitambulisha?
Jambo bwana journalist. Naitwa Mateso Fikirini Amuri, kapteni wa FC Flambeau Raha.
Klabu ya FC Flambeau Raha kutoka katika mji wa Baraka imekwenda kupata ushindi kwa urahisi wa bao 2-0 dhidi ya wajaji wao wa Kazimia Sports. Sijui ni furaha gani unayo?
Bon, ni kawaida ndio kabumbu. Ambayo nyumbani ya nje ni kimoja. Tumewazidi, walikuwa vizuri na wenyewe, walipambana mpaka tone ya damu yao ya mwisho, lakini haikuwezekana. Leo tulikuwa imara kwa sababu tulikuwa tunalipa kisasi. Kweli ushindi wetu ulikuwa ni wa urahisi. Tulikuwa tumetarajia kupata, tumeupata kweli.
Na kabla ya ushindi huu, ni ujumbe gani unawapatia wajaji ambao mtakwenda kupambana hiyo siku ya posho?
Tumewaambia na wenyewe tayarishe, wafanye maandalizi ya kawaida, tuko tayari, tuko imara. Tumekuja hapa kwa sababu ya kucheza kabumbu. Na wenyewe tu tayari, matokeo ni ndani ya uwanja.
Na labda kwa upande wa wafanatiki wa FC Flambeau Raha wategemee nini hiyo siku ya posho dhidi ya FC Mabele hapa katika kijiji cha Kazimia?
Kama kawaida, Kama kawaida yao, nimewaambia tena, ilikuwa mechi ya kwanza, lakini watajaribu kufanya vizuri hadi mwisho. Kutoka hapa Kazimia na ushindi wa mechi tatu zote za kubakia.
Tunakushukuru.
Asante.
Watoto wanaingia.